Leo tarehe 2. Tumekuona juzi kati hapa katika mechi ile ambayo Yanga amecheza hapa katika uwanja wa KMC na nani sijui tena hapa na Tanzania Prisons.
KMC. Tanzania Prisons.
Umeonekana uwanjani. Mimi naweza nikasema umeonekana baada ya kupotea kwa muda. Manake tangu tulivyokuona kipindi kile hatukukuona tena ukijitokeza.
Kwenye Yanga Day.
Ehe. Umeonekana uwanjani. Yaweza kawa pia pengine ulikuwa unaenda tukuone, lakini tumekuona mbele kabisa ukiwa na rais wa Yanga engineer mbele kabisa hajaenda.
Hajawahi kwenda, Haji upo kama moshi, hata ukifanya dogo lazima unajitokeza unaonekana.
Watu walivyokuona pale stories zikawa nyingi, kumekucha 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 kumekucha, kwa sababu interviews kadhaa ulizofanya nyuma tulizisikia kwamba hauna tena ukaribu ile kama zamani, wewe ni shabiki kama kawaida, lakini kitendo cha kwanza kuonekana juzi tayari kimeanza kutoa picha mpya kwa mashabiki wa Yanga kuona kwamba kuna jambo limejadiliwa huenda.
Tena yuko na Engineer Hersi, malizia.
Of course kuna jambo katika level zetu tulikaa, lakini ilienda vizuri na sikuwa siji mpirani kama watu wanavyosema. Nilikwenda mechi ya Yanga na Simba baada ya ile tukio la wiki ya Mwananchi, labda tu mmeghafilika, na nilishiriki tena nikakaa majukwaa ya washabiki tu VIPB kusupport timu yangu. Mimi bahati mbaya sana ni mtu wa misafara. Mimi kuniweka Dar es Salaam wiki mbili mfululizo tu niko nyumbani kwangu au ofisini ni mara chache. Shughuli zangu za sasa hivi zinanifanya niwe nasafiri safiri mara kwa mara. Na hata huko nyuma afadhali nilivyokuja kidogo Yanga, nilikuwa karibu kila mechi nilikuwa nahudhuria kabla ya kufungiwa, kwa sababu ya assignment nilokuwa nayo ilikuwa tofauti na ya Simba. Simba wananijua, unajua mimi kunipata nimevaa jezi ya Simba wakati ule ilikuwa ni mara chache sana. Lakini Yanga hata nikiwa nyumbani leo hivi Yanga inacheza sende mpirani, siwezi kwenda kukaa kwenye TV bila jezi ya Yanga. Yaani nimeweka utamaduni huo, na huwa naamini nisipovaa tunafungwa. Hata ile mechi na Tabora baadaye nikamwambia mke wangu, aya, yani imani, unajua wakati mwingine imani, sikuvaa nimekaa tukala tatu.
Mechi ya Tabora ukuvaa jezi ya Yanga?
Yaani nikasema hizi imani hizi. Yaani mimi mwenyewe ndani ya nafsi yangu, sio kwamba ndio hiko hivyo, lakini imani. Kwa hiyo nilikwenda uwanjani kusupport timu yangu, na nilikuwa na Jumapili ile nimekaa tu sasa, kwani nisiende uwanjani? Kama mke wangu tolee jezi, nikaenda kuangalia mechi, nikamwambia president niko njiani nakuja, nikaingia uwanjani, tukakaa, tukafurahia. Basi kwa hiyo ni jambo jema na linaleta furaha, na unajua washabiki wetu
Hapo hapo samani ulisema hapo tulikaa tukaongea.
sasa lazima katika levels, sababu unajua sisi wa Tanzania tunazungumza kila jambo.
Mliongea nini?
Kwani wewe ulizungumza vipi? Si tunazungumza mazungumzo ya kawaida ya kuleta ya kuonyesha solidarity, ya kuonyesha sisi ni wamoja, ambao ni nzuri. Unajua katika jambo lolote kudumisha umoja, wewe mwenyewe umesema watu wa Yanga wamefurahi, na wakati naondoka nimeona watu wa Yanga wamenifuata, washabiki na nini, maana yake wanafurahi kuona mtu wao upo nao na wasupport. Na mimi hata nilipofungiwa sijawahi kuacha kuisupport Yanga ikicheza mechi yoyote, hata niliporudi tena. Yaani huo ni utamaduni, ni klabu yangu na najua na mimi nina kamchango kangu fulani naweza nikasaidia katika kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo una uwezo wa kukaa kwa sasa na kuizungumzia Yanga. Yaani mamlaka hayo unayo. Let's say tunasema Jumamosi Yanga anakwenda kucheza.
kama mwanachama anaizungumzia tu. Kama nilifungiwa nilizungumzia, itaacha sasa hivi niko huru katika nini, nitaizungumzia klabu yangu, naipenda, imenilea, ni sehemu ya maisha yangu, kwa hiyo nitaizungumzia. Na hata kesho kutwa naomba wana Yanga tukutane pale jamani, Jumamosi. Allah Allah. Hii mechi ya Jumamosi tunahitaji 60,000 people. Tutokeze kwa wingi, twende tukanunue matiketi, twende tukashangilie timu yetu. Bila washabiki Jumamosi, ndugu zangu, hatutoboi. Watu wakipungua 50,000 ndugu yangu, hatushindi. Kwa hiyo mpira tuna wenyewe. Aidha tukubali kupoteza na Mazembe au twende uone. Tukifika 50,000 au 45,000 wale Mazembe hawachomoki hata kwa mizinga Nabii Musa. Lakini kama tutakaa nyumbani eti tukae tutegemee kuangalia TV wote, wallahi utatufunga. Mazembe, mimi juzi nilikuwa naongea kwenye msiba mmoja nilienda, Nikawa naongea bahati na balozi, sio balozi, afisa mwandamizi wa Kongo. Akanambia mnajua mtaji wenu. Yaani yule ndo alinistua. Akanambia Mazembe katika kitu wanakiogopa kwenda katika uwanja wa ugenini wa kutoa shabiki. Wa Kongo sio, yani anasema wanakuwaga na hofu sana. Yaani wanaogopa sana nguvu ya washabiki. Tutumie hiyo nafasi. Utakuta mtu anakaa nyumbani, mi Yanga, mi Yanga. Yanga ikisemwa mtandaoni anafoka, anatoka na watu.
Anakaa anasema mbona hajacheza?
Kukata tiketi uendi. Ah, wewe sio Yanga wewe. Wewe sio Yanga. Uko Dar es Salaam, sio Yanga.
Sawa. Kwa hiyo hicho nilichokuwa nakiuliza kwenye hiyo nilikuwa namaanisha kwamba una uwezo wa kukaa na kuizungumzia Yanga kama tu mwanachama, ama kutokana na mazungumzo mlozungumza una uwezo wa kukaa na kuizungumzia Yanga kama sehemu ya wahamasishaji.
Mimi kwa sasa hivi kama nilivyokuambia, mimi nalima sana.
Wewe ni nani?
Sasa hivi kukaa, yani mimi nalima kuliko matrekta development. Sasa hivi nimebaki kwa mwanachama, mshabiki, na nitaizungumzia Yanga nitakapopata nafasi yoyote ya kuizungumza positively, na nitapata nafasi ya kuitetea Yanga kwa kila hali, kwa mtu atakayeigusa, nikiamini katika misingi yetu ya utani wa jadi, nitaitetea klabu hii, lakini sitaenda pale kama mhamasishaji au sijui kama hapa.
Kwa hiyo utaendelea kama mwanachama.
Nafasi yangu sasa hivi nimewekeza zaidi kwenye kulima.
Okay.
Ndugu yangu, bora yani nipate hiki kidogo ninachokipata ambacho kinaendesha maisha. Sasa hivi mimi nalima sana. Nalima sana na invest sana kwenye Manara TV, ndio shughuli ambazo zinaniingizia kipato na ma endorsement ambayo alhamdulillah yapo.
Unazifanya
Kwa hiyo ndio Yanga nikenda naenda kuzungumzia kama na kuna tena kama shabiki tena sio mwanachama, mwanachama mwandamizi, shabiki hodari, basi natosha, ili mradi Yanga itajwe kwa mema.
kama mwanachama, kama shabiki. Okay. Sawa. Hiyo mechi ya ambayo ndo tumekuona kwa mara ya kwanza baada ya hizo heka heka kadhaa, hapo hapo pia ukafanya jambo hapo hapo kwenye hiyo mechi.
Yeah.
La episode hiyo.
Unajua wakati mwingine unajua wakati mwingine sisi, babangu ananiambia, anasema mwanangu, wewe nyota yako kidogo iko tofauti.
Episode ndo unaanza hapo hapo ka trend.
Wewe nyota yako iko tofauti. Jambo hili au lolote lilondoka kufanya wewe tofauti na akifanya mtu mwingine. Kwa hiyo lazima ujue ulipo. Bahati nzuri sitaki kulizungumzia jambo ambalo mjadala wake ulishafungwa, niliomba radhi kwa incident ile na nitumie nafasi hii tena kuomba radhi magereza kwa athari yoyote ambayo umeipata, na nilifanya hivyo. Mimi nadhani tuendelee na mada nyingine. Kwa sababu yani sasa swala kwamba limeisha halijaisha ni swala ambalo lakini mimi kwangu niliomba radhi,
Na lile limeisha rasmi. Upande wa pili.
Shomba radhi.
hakuna. Unajua juzi kuna mtu mmoja niliona mahali wanasema utaombaje radhi, haitakiwi kuomba radhi. Watu vipi hawa?
Sawa.
Hautaki kuomba radhi?
Hapo hapo pia Manara unazungumzwa kwamba
Hebu ngoja ngumalizie Husna. Katika vitu ambavyo duniani, kwa sababu sisi hapa wote hapa tuna imani ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Si ndio tunaamini ametuumba?
Yes.
Ndio.
Nani ambaye hapa katika hapa anamtekelezea maelekezo ya Mungu wake kwa 100%?
Hakuna.
Hivi Mungu kwa nini lakini amesema niombeni msamaha mnapokosea, tunafanya istighfar na nini, anakwenda.
Kabisa.
Binadamu hakuna alokamilika.
Hivyo hivyo.
Unateleza, unamkosea mwenzio kazini, unakuana. Lugha ya kusema samahani, lugha ambayo wazungu wanasema sorry, value yake ni kubwa kuliko kilo 100 za dhahabu. Wala si ujinga kwa mtu anayekosea na akakiri amekosea akisema samahani.
Kabisa.
Yaani hajawahi kuwa mtu mpuuzi anapomkosea mwenzie akamwambia I'm sorry. Mimi unajua pale nyumbani kwangu mke wangu mpaka nimemzoesha vibaya. Nikiona tu jambo, mke wangu I'm sorry, I'm sorry, mke wangu I'm sorry. Sasa na yeye imemjenga ile neno sorry sisi, kwa sababu mnakaa wawili, lazima kuna siku mtatelezana, mtaongea kitu hiki kitamkwaza mwenzio, lakini lugha ya samahani
Lazima mkoseane. Kawaida
inabeba kila kitu.
inadumisha hata ndoa.
sana.
Na unajua ukijishusha, hata kama mtu kakasirika kiasi gani, Basi hata moyo, kwa sababu si umeshajishusha, na ndio Mungu alivyotufundisha na ndicho tunachokifanya sisi.
Moyo wake unapoa.
Hatuswali swala tano za fardhi inavyotakiwa, funga yenyewe hivyo hivyo, husna mnababia babia, hamtoi zaka, hamfanyi mema makubwa, lakini Mungu anawasame.
Sawa. Sawa. Hilo ni la ngapi Jose Mara? Maana hapa tuna rifaa matukio yako ya mwaka jana.
Tumeshaingia.